Dhulma ya kwamba wewe ni mwenyeji, leo mgeni ndio anayepewa haki, wewe mwenyeji ndiye unayefanywa mgeni. Tunayajua, tunayaona, taarifa tunazo za kutosha kabisa. Watu waliopewa ZanID na ambao hawastahiki kuwa na ZanID, na maelfu ya Wazanzibari walionyimwa ZanID ilhali wana haki ya kuwa na ZanID. Huu ni udhalimu mkubwa, mtu hawezi kustahiki kuwa kiongozi ikiwa unawadhulumu wananchi wako haki yao, kwa sababu leo ukishakumdhulumu mwananchi huu humpi utambulisho wa nchi yake, unampa asiyokuwa mwenyeji wa pale, asiyokuwa na haki ya utambulisho wa nchi, ukampa, maana yake unamnyang'anya na nchi yake. Hii ni dhuluma kubwa sana, na dhuluma hii ndio tunayosema, alisema hapa Mheshimiwa Mazrui kwamba kama ni kiongozi na uongozi, maana yake ni kusimamia haki za watu, kusimamia haki za wananchi na haki za nchi. Ndio Mungu alivyotuonesha kwamba Mungu kaleta viongozi, kaleta watu, kaleta watukufu huku duniani kuja kusimamisha haki. Na kuna watu madhalimu wakubwa akina Firauna na wenzake, lakini aliwapa nguvu, kama ni kujenga tu wakajenga, mpaka leo majengo yapo toka hizo zama zao, yapo mpaka leo, na nchi zao zinapata mapesa.
Tulipomfuata, acha huu ujinga wa ving'ora, alikuwa mjumbe katika kamati inayosimamia shirika la Umoja wa Mataifa linaitwa WIPO, World Intellectual Property Organization. Kwa ukubwa wake, kamati yake ina watu 7 tu, 6, kila mmoja anawakilisha bara zima. Na katika bara la Afrika walishindana watu 128 waliopiga kura wakasema mwenye kufaa kuliwakilisha bara la Afrika ni Othman Masoud Othman kutoka Zanzibar.
Dhamira yetu ni kukiua Chama cha Mapinduzi kabisa kabisa, kukiua na kukizika, kwa sababu ndugu zangu wa Zanzibari, Chama cha Mapinduzi kikiwa hai, Zanzibar haiwezi kuhuika hata siku moja, hata siku moja. Na hatutanii na wala wasitutafute tafute, kwa sababu hatupangi maovu, tunasema hadharani. Wako miongoni mwetu wanasema kwamba yatakuwa yale yale ya mwaka 2020 na yawe hivyo hivyo, lakini sisi tunao na Mwenyezi Mungu. Sisi CCM, asi alikuwepo Magufuli hapa, yuko wapi? Safari inaendelea, kituo chetu mamlaka kamili, na tunawaambia, tunakuambieni hadharani, tunakuja tunawamaliza.